Je, Yanga bado ana nafasi ya kufuzu robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika? Ungana nami Joseph January Kafu. Matokeo ya suluhu aliyoyapata Al Ahly nyumbani Cairo dhidi ya CR Belouizdad yameifanya klabu ya Dar es Salaam Young Africa kuwa na matumaini ya kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga ilipata sare ya bao 1-1 na Medeama ya Ghana mchezo wa tatu kundi D na kufikisha pointi 2 ikisalia nafasi ya mwisho katika msimamo wa kundi D. Matokeo ya ushindi kwenye mechi mbili zijazo dhidi ya Medeama FC na CR Belouizdad kwenye uwanja wa Mkapa na angalau sare dhidi ya Al Ahly ugenini itaifanya Yanga kufikisha pointi 9 na hivyo kujihakikishia nafasi ya kufuzu robo fainali kwenye michuano hii mikubwa kwa ngazi ya klabu barani Afrika. Hadi sasa vinao Al Ahly na klabu ya Dar es Salaam Young Africa zina utofauti wa pointi 3, huku wa Misri hao wakiwa na pointi 5 na upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa wao wakiwa na pointi 2. Matumaini ya wanajangwani ili kufuzu katika raundi inayofuata ni kushinda michezo miwili iliyosalia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na michezo hizo ni dhidi ya CR Belouizdad na Medeama FC kabla ya kuifuata Al Ahly kule nchini Misri. Al Ahly, Medeama FC na CR Belouizdad zitakutana zenyewe kwa zenyewe na kuna uwezekano mkubwa wa kutibuliana. Hapo ni kabla ya Dar es Salaam Young Africa kwenda kumalizana na klabu ya Al Ahly kule nchini Misri, ambapo mchezo wa awali ulipopigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, timu hizi zilitoshana nguvu kwa bao 1-1. Yanga inaonyesha inazimudu timu hizo licha ya kutopata matokeo mazuri walipokutana na timu hizo. Nini ambacho klabu hii inachopaswa kukifanya ni kuonyesha nidhamu kubwa pindi watapokutana kwa mara ya pili, na Yanga wana advantage kubwa, kwani mechi za marudiano watakutana katika dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.